Hakika ni wakati mzuri na wakati mwingine tena, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, kipaza salama ni Data Sports no bla bla. Kulia kwangu ni David Pasco, ni mwamba kweli kweli, mzee wa friji bovu. Leo hii tunazungumza friji kidogo, lakini uhalisia na ukweli wa hiki ambacho tunakwenda kuzungumza ni 50%. David Pasco atatuambia hapa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mambo yako vipi? Wameshawasili japokuwa kwa mafungu mafungu inasemekana. Je, ni kweli? Lakini ziko taarifa za Al Ahly wanazungumza kwamba wanaogopa sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini hasa ambacho kinaogopesha? David Pasco atakuwa amezinyaka kweli kweli hizo taarifa na tunakwenda kuzisikia hapa. Lakini wacha nikwambie, unayemwona David Pasco amevaa nguo imeng'aa kweli kweli, sabuni ya Ola ndio ambayo imefanya kazi nzuri ya kung'arisha nguo yake. Na wewe pia unaweza pia kung'arisha pia mavazi yako, lakini unaweza kung'arisha pia muonekano wako, bila kusahau pia zinatumika kwenye matumizi mbalimbali. Ni sabuni za kisasa, ni product ya Kitanzania ambazo zinapatikana kwa bei nafuu mno na zipo Tanzania nzima. Piga simu sasa ili uweze kupata oda yako nzuri na uweze kuletewa mzigo wako popote pale ulipo. Ola hakika ni kiboko ya bakteria. David Pasco, mwamba friji bovu.
Bana, ujambo?
Namshukuru Mungu silalamiki kaka.
Ulalamiki njaa? Uko very sure.
Yes, very sure. Yeah.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Bana, wazee wametua Al Ahly.
Wandewa. Wazee wametangulizwa bwana.
Wametangulizwa bwana. Na baada ya kufika mzee wangu, ziko taarifa ya kwamba wao wenyewe kama vile wameshaanza kupata kitete. Wanaiogopa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanaona kama vile shughuli yao inakwenda kuishia Benjamin Mkapa. Hizi taarifa ni za kweli, na unahisi wewe ni kwa nini klabu hii ya Al Ahly wameanza kuingia na mchecheto
Na maingia mchecheto. Mchecheto ni muhimu. Unajua Ahly wamekutana na Simba mara kadhaa.
ya mara sita?
Sasa katika mara sita walizokutana nazo hawajawahi kuondoka na pointi pale kwa Mkapa.
Ya Simba kashinda mara mbili, Ahly mara mbili, draw mbili.
Sasa unaona balaa hilo. Yaani mbele ya klabu bora kabisa Afrika, bingwa mara zote, na sasa hivi anacheza defending champion, ujue ndo bingwa mtetezi na ule ndo bingwa wa muda wote wa michuano hii, anakutana na mnyama mara sita, sare sare tu, wako level.
Ndio. Yeah.
Wako?
Wako level.
Sasa angalia kitu kimoja.
Ndio.
Wanachofia Ahly ni kwamba wanapoingia Benjamin Mkapa pale hawajawahi kupata ushindi.
Yes.
Na mbaya zaidi kipindi cha nyuma kweli walikuwa wanapigwa na Simba, lakini wakienda kule walikuwa wanampiga Simba. Sawa sawa eh? Kadiri miaka inavyosogea Simba wanaenda kuwatishia amani hata kule kwao.
Yeah.
Hiyo ndio hofu ambayo wanaipata sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu unakumbuka Simba alimpiga goli 1-0 msimu wa 2022 23, sio? Wameenda kule wakapata bao la penati kwa mbinde kweli kweli. Sio unakumbuka?
Yeah.
Wanakuja kusogea wanakutana tena kwenye AFL, Africa Football League, wanatoka 2-2 pale kwa Mkapa.
Yeah.
Kibudei anafanya balaa na Kanuti.
Yeah.
Wanaenda kule 1-1 tena wao ndo wanasawazisha.
Moko moko. Moya moya. Wakongo wanakuambia moya moya.
Moya moya, yes alid bie papa mukulundama mtoto ya ng'ombe.
Ndio.
Mupe muruke hiyo. Wao ndo wanasawazi.
Wanasawazisha.
Wao wanafikiri kwa nini wasingie mchecheto. Hapo lazima upate muhao, lazima upate kucheketua kwa sababu unajua sasa, hawa jamaa zamani wanapiga tano hawa.
Ndio.
Yaani wao wapiga wanatupiga kwao, sisi wanapiga tano. Hi, waipunguza hatimaye tumelevel. Yaani wao ndo wanasawazisha kwao. Kwa hiyo lazima washtuke kwa sababu Simba ameshawazoea.
Okay.
Unapoambiwa mpe mtoto wako mchawi amlelee, mchawi hawezi kumuua mtoto wako. Si watu wanajua umempa mtoto. Sasa akimuua, kila mtu anajua mchawi ana mtoto wake.
Yeah.
Kwa hiyo Simba wamekaa vizuri na Ahly, mdogo mdogo wanawasoma, wanajua mbinu zao, wanajua uchezaji wao, wanajua mifumo yao. Na wao wenyewe wanaingia wakiwa wanafahamu tunatakiwa tukamate wapi, tukamate wapi tumalize mchezo. Hicho ndicho ambacho Ahly wanaogopa. Alafu kingine, kikosi cha Simba kilikuwa kinakosa kocha ambaye ana mentality ya titles.
Yeah.
Sasa kama umetoka Matombo hapo ndio sinaelewe point yangu.
Ndio. Nakuelewa, nishakuwa mwenyeji kidogo Dar es Salaam.
Nimesemaje?
Umesema kikosi cha Simba kilikuwa kinakosa kocha mwenye mentality. Niko sawa?
Mentality ya title. Mentality ya title ni kocha ambaye
Si ndio ulivyosema?
nimesema hivyo. Walikuwa wanakosa kocha wenye mentality ya titles, yani kocha ambaye yeye ana ile akili ya kuwaza tu ubingwa, ya kupata mataji.
Ambaye anakosa mentality.
Sijui unaelewa?
Okay. Yeah.
Kuna mentality ya titles na kuwin titles.
Okay.
Simba walikuwa na makocha ambao walikuwa na mentality wanaweza wakawa wanawaza ubingwa lakini hawawini hizo titles kubwa kubwa yani.
Very sure.
You understand?
Yeah.
Na pia walikuwa wanakosa makoches ambao wana CV kubwa kwenye soka la bara la Afrika.
Ndio.
Kwa sababu makocha of course wana makocha, lakini kocha akishafundisha Shabib Real, CR Belouizdad, mambo yako hayo au vipi bana?
Shabab Riyad Belouizdad hatari hiyo.
Ukishafundisha Usma Alger, Umeshafundisha RS Berkane, maraja hayo sijui Mawidad. Lazima uogope kwa sababu hao watu wamefundisha vigogo wa soka la Afrika.
Na huyu kocha labda kwa kuwakumbusha tu watu, juzi juzi hapa ametoka kumpasua Al Ahly akiwa na USM Alger.
Ndio hicho nilichokuwa najaribu kuambia, mentality ya kuwin titles ni una win mbele ya nani? Una win mbele ya Ahly. Akiwa na Usma Alja amempiga Ahly akachukua Super Cup.
Okay.
Akiwa na RS Berkane amempiga Ahly akachukua Super Cup.
Ndio.
Ni kocha ambaye anawaza titles. Kitakachomwangusha labda wachezaji, lakini kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba spirit yao pia wakiconnect doti na huyu kocha ambaye anawaza title, unaona kabisa Simba njia yao ni nyeupe sana kwenda nusu finali.
Yeah.
Kwa nini? Simba hata wawe wabovu vipi? Nishawahi kuambia watu Simba hata wawe wabovu, Simba si alipigwa na Barua pale. Akamfanya nini Jwaneng Galaxy? 6.
Yes.
Ametoka kupigwa na Barua.
Chuma mbili.
Watu wakashikana mashati, si ndio? Jwaneng akajua kichwa kichwa kwamba huyu kumbe amepigwa na Barua, ngoja. Kula 6.
Bana, sio Barua bana yule. Sio Samson Mbangula kweli? Koplo.
Mbangula, Mbangula nimesahau Mbangula.
Yeah.
Sasa unaangalia Simba ya ligi kuu na Simba ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni vitu viwili tofauti.
Yeah, vitu viwili tofauti. Yes.
Sasa Ahly hiyo wanashtuka. Wanaogopa kwamba hawa jamaa hawa wanakuwa wakali sana akiwa katika, lakini pia makosa ya Simba sasa hivi wanaangalia. Walikuwa wanafeli kitu hiki kimoja. Kutokupata idadi ya magoli ndio kile kinawafelisha wakienda nje.
Okay. Yes.
Goli moja ukimpiga Ahly, Ahly ana uhakika kwenda kule kupiga moja na kuongeza la pili na kuziba pia usimfunge.
Ndio.
Lakini ukipigwa goli mbili au tatu au mbili bila, ukipigwa mbili bila na maana it's obvious unatakiwa ushinde 3-0. International wale Cairo International Stadium.
Yeah.
Ukipigwa chuma hizo unatakiwa ukashinde 3.
Mbili.
Sasa hiyo ni mtihani, na Ahly sasa hivi hawana safu nzuri ya ulinzi. Lakini hata safu yao ya ushambuliaji sasa hivi Ahly wanasuasua.
Yeah.
Kwa Simba wana faida kubwa sana kuweza kufanya vizuri katika mchezo.
Ndio.
Kutokana na mentality ya kocha mwenyewe kuwin titles, na anawafahamu Ahly, anajua chocho zote za National Ahly. Kuanzia chumbani, jikoni, sebuleni, kwenye corridor, kote anapajua. Makocha Ahly wanabadilisha badilisha sana hapa katikati. Kwa hiyo bado Ahly haijaseto. Ahly ya Pitso Mosimane ilikuwa ya moto. Lakini alikuwa anamuogopa Simba.
Ndio.
Pitso Mosimane kocha la Afrika linajua kabisa kwamba yuko na timu bora, afu yeye mwenyewe ni bora vile vile. Alikuwa anatakiwa hadi na Man U, magazeti alikuwa anaandikaga Man U wanamtaka bwana. Lakini alikuwa anasema ukienda kwa Mkapa Simba ni timu tishio sana.
Yeah.
Kwa nini? Sababu anajua Simba hii ndio michuano ambayo wanaitolea macho kweli kweli.
Ndio.
Sasa awamu hii Ahly kuna weakness zao kadhaa tunazijua.
Yeah.
Ile Benchikha anazijua pia. Amesha note kwenye makaratasi yake. Ndio maana alienda Zanzibar akajifungia ndani. Eneo lao la ulinzi wana Ali Maaloul. Full hiyo jamaa. Age imesogea sasa hivi.
Yeah.
Yule ukimpiga pressure tu ndio njia ya kupatia ushindi. Sasa yule unamwekea Kibu. Ali Maaloul. Maalul bana, Kibu huyo hapo. Mzee wa ngumba ngumba, pressure nyingi. Heka heka master. Yule anamfanyia pressure tu. Ali hapandi.
Yes.
Yaani Ali anaishia kule kwenye lango lake tu. Hapandi. Au akipanda kurudi atachelewa. Watu wanamaliza kazi. So eneo lao la kulia ndo ana Mohamed Hani. Hani kidogo ni mzuri. Hani ni kijana, ana kasi. Mabeki wakati Rami Rabia anaweza akacheza na Abdul Monem. Wale wako sawa wale.
Abdul Monem fundi. Yeah.
Wale wako sawa. Lakini wana tabia hii, hawachezi hivi.
Moja. Okay.
Perpendicular, wanaachana. Kuna sometimes unaona Abdul Monem anapanda juu, ana push kama kwenda kwenye kiungo mkabaji, anabaki mwenyewe pale kati Rami Rabia, sio?
Yeah. Yeah.
Sasa Rami Rabia anapobaki mwenyewe, Ali Maalul amepanda kule kachelewa kurudi, Kibudia ametoka na mpira kule, amempigia Chama, Chama amemwekea Onana kamba. Yule Ahly asipochanga karata zake vizuri, anaweza kazalilika.
Ndio.
Anaweza kazalilika kwa sababu anaweza akachukua mbili au tatu. Mimi nakwambia tu, pale katikati wana Aliou Dieng ambaye ameanza mazoezi juzi, lakini Aliou Dieng bado hajarejea kwenye ufiti wake ule tunaojua, utimamu wa mwili. Aliou Dieng ndo tenki lile. Ukiona Yanga pale kuna Khalid Aucho. Sasa pale Ahly kuna Aliou Dieng, limali fulani hivi limeshiba, mtu hatari.
Ahly kuna Aliou Dieng, yes.
Emi Mashar, mwamba moja hivi, nyota hatari, bwana mdogo hatari hivi. Kwa Mamelodi kama Marcelo Allende fulani hivi. Mpaka paka rangi, mpaka paka ina, dogo anajua mpira vibaya mno. Yule ndo anapata majeraha atacheza.
Okay.
Sasa angalia vijana ambao wanatakiwa kuipushi Ahly hawatakuwepo kwenye ubora wao, lakini wengine hawapo kabisa kwenye mchezo, wanabaki wazee.
Ndio.
El Shahat. El Shahat ndo mchezaji tishio. Age imesogea lakini Ndio mchezaji ambaye Ahly wanamtegemea kwamba anaweza akafanya lolote.
Yeah.
Kaharaba siku za hivi karibuni hakuwa kwenye ule ubora wake. Yule Anthony Modeste bado anasuasua kama Freddy Kouablan. Unachukua maneno yangu itakusaidia mbele safari.
Nakuelewa vizuri sana David.
Yule Kaharaba, yule Modeste bado hajakaa sawa sawa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Al Ahly pia wamepungua ule ubora wao ambao tumeuzoea kuuona kwa kipindi cha miaka ya nyuma. Ukisikia Ahly, ndugu yangu, naogopa.
Yeah.
Lakini awamu hii wanakutana na Simba ambayo kweli baadhi ya wachezaji kweli kiusema ukweli wako pale wana occupy Ali Jojo wana occupy space, wanachukua nafasi tu za kukaa pale.
Hali jojo. Hali jojo. Yeah.
Lakini kuna individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Chama Clatous amerejea kwenye ubora wake kwenye ligi kuu, unaona balaa lake.
Ndio.
Kwenye ligi ya mabingwa unaona kwenye balaa lake.
Essomba, Onana.
Sasa ukiachana na Onana, Chama ameenda pia kwenye timu yake Chipolopolo kule. Ndio ambapo Usinga.
Yeah.
Anafunga kwa umbali mrefu, anapiga mafree kick, anafanya balaa. Amerejea kwenye ubora. Na Chama ndio mchezaji namba 9 mwenye magoli mengi CAF. Yule Chama yule.
Yeah.
Sasa Chama yeye ndo anakuwa na drive timu yake. Yuko Godfather Saido, watu wanamchukulia poa. Saido amepumzika, yule alikuwa amechoka. Ili kucheza mechi leo mnapumzika siku mbili, alikuwa amechoka mzee wa watu.
Yes.
Lakini amepata mapumziko kule Zanzibar siku 8 huko, siku karibia 8 9 hizi. Mzee wa watu ameregain bana. Ameregain sasa. Amekaa sawa. Na Saido akiwa kwenye ubora wake anakuofa baadhi ya vitu. Kwanza hata kama hatafunga lakini anakupa eka eka.
Ndio.
Anahakikisha timu yake inakuwa safe. Ameenda kukaba, ameenda kupiga. Lakini mwisho wa siku wana mchezaji kama yule Essomba Onana ambaye anaweza akatoka wide akaingia deep akafanya runs za hatari mno. Anaweza akafunga lakini pia anaweza akatoa pasi. Na huwezi kudetermine na kupiga goli kwa mguu upi.
Yeah.
Anapiga miguu yote. Anaweza kupiga mbali, anafanya nini? So Simba wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo. Pale katika eneo la kiungo wana mtu anaitwa Fabrice Ngoma. Ahly wanamjua.
Yes. Yeah.
Alikuwa Raja Casablanca yule. Aliwagonga Ahly yule.
Ndio.
Kichwa alipiga kichwa moja mjarab sana. Al-Khasus mujarab. Ahly wana heka heka sasa hivi kwenye eneo la set pieces. Wanafungwa magoli ya mipira iliyokufa, iwe kona au mpira wa adhabu, Ahly wanafungwa. Zamani ndio walikuwa wanamwadhibu sana Simba. Katika zile tano alizompiga Simba kipindi kile cha nyuma, walikuwa wanapiga kwa set pieces kama goli tatu zilikuwa kutoka kwa set pieces. Mnyama anapigwa kichwa kamba. Lakini wamuna wao wana hiyo shida. Wanao hiyo shida sasa hivi. Kwa hiyo Benchika anafahamu, na Benchika yeye anatembea na notebook, anawajua Ahly ndani nje. Ndani nje, kwa maana kwamba mipira set pieces mnyama ndo alikuwa anafundishwa sana Zanzibar. Bana hawa jamaa wanafungika. Golini pale walikuwa na Mohamed El Shenawy ambaye El Shenawy yeye ni mrefu top.
Yeah.
Lakini El Shenawy alipata injury mpaka sasa hivi sijamuona kikosini.
Na bado hajarejea. Yes.
Yuko Shobia. Shobia ni goalkeeper mzuri lakini height yake anazidiwa na El Shenawy.
Yeah.
Sasa una Fabrice Ngoma katika eneo hilo la box, ikitokea mipira ya kona au mipira ya set pieces. Ngoma anakuweka. Una Sadio Kanouté ni mrefu, anakuweka. Hawana ile idadi kubwa namba ya wachezaji ambao wana ile height kubwa futi 7 futi 6 huko. Hawana sasa hivi. Sawa sawa eh?
Yes.
Kwa sababu ukiangalia Abdul Monem sawa ni mrefu lakini Ngoma yuko juu yake. Rabia Atia, ukimwangalia Atia pia Marwan Atia yule bado Ngoma anaonekana yuko juu. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi, Simba wana factors nyingi za kumtoa Ahly, ni wao tu kuamua mechi. Na mimi ukiniuliza kwenye karatasi haraka haraka friji bovu, kati ya Ahly na Simba nani anaenda nusu finali, mimi najimaliza najivua nguo kabisa.
Ala, unajifua nguo.
Najivua nguo.
Mnyama naenda.
Yaani wewe kila siku unacheza na mtu huyo huyo alafu unajua kabisa madhaifu yako unashindwa kumfunga, unakuwa na wazimu wewe. Mimi nakwambia ukweli, Simba kama wakishindwa kumtoa Ahly awamu hii, watoke tu kwenye ligi, hata wasishiriki tena.
Hoja mtu ligi ya mabingwa.
Kuna haja gani?
Kwa sababu ataendelea kuishia hapa.
Yaani unacheza na mtu mfano Yanga si alikuwa anafungwa na EF kila siku.
Yeah.
Yanga afungwa na EF akienda Mbarali.
Na EF.
EF akija huko anakula ngapi? 5 4, si ndio?
Yeah.
Sasa unafananisha Simba ndo kama Ahly. Simba ndo kama Yanga na EF. Unacheza unamzoea mtu anakuzoea wewe, mtu anakuzoea, mwisho wa siku unaanza kumpiga. Sasa Simba inatakiwa waende na hiyo consistency, wamtikise kwa sababu AFL ilitoa taswira nzuri sana African Football League.
Yeah.
2-2, 1-1. Hiyo ndio hali inampa wasiwasi kwamba wanaweza akaja kutufunga kwangu. Na akazuia tusimpige idadi kubwa magoli. Na hao wachezaji Simba wanao wa kuamua matokeo. Nyuma utaanza na Ayubu, kulia Kapombe, kushoto Zimbwe. Shemalon, Henock Inonga. Alafu wale viungo unaweka watatu pale katikati, Dadeki na anapita.
Ngumu.
Ngoma lile libabakari watu walielewi, mimi ndo naliweka. Na Kanuti, afu Mzamiru anapiga mark time wa Matombo kwenu kule. Yeye Mzamiru anapiga mark time nje. Wale watatu ukiwaweka maana yake Yusuf El Shahati atembee kwa sababu Kanuti itakuwa ngo Kanuti nge Unaumia. Kwa hiyo Kanuti kazi yake inakuwa hiyo, anamgonga nge yule Shahati. Alafu Baba Kasari sasa linapandaga juu. Upiga vichwa kule. Ngoma naye linapandaga juu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna viungo wawili ambao wao kazi yao wanaweza wakawa wanalinda back four yao, lakini wawepo na viungo wenye akili ya kutaka kupanda kila wakati kwa ajili ya kwenda kusaidia eneo la ushambuliaji, kwa sababu Simba najua wako weak katika eneo hilo la ushambuliaji kwa upande wa maforward wao.
Ndio.
So naona kabisa mnyama ana hiyo nafasi ya kwenda kufanya chochote. Na Wamuya anaweza akampiga jamaa pale 2 au 3 bila kavu.
Shughuli inakwisha.
Alafu nifuate baada ya mechi. Lakini lolote linaweza kutokea. Sasa hiyo lolote ni Simba wao wenyewe wakitaka.
Ndio.
Mimi nimeongea kifalsafa, kiufundi na kuangalia propaganda ya mpira wa Afrika unavyotaka. Propaganda ya mpira wa Afrika unataka upigwe hapa, upigwe goli za kutosha nyumbani. Upigwe nje ya uwanja. Sijui upewe basi lenye vumbi, sijui upulizwe madawa, sijui Simba nilikwambia before, kigoli kimoja kimoja ndio kinawaadhibu. Lakini washajua hiyo sasa. Ndio maana amekuja hapa Wydad Casablanca. Simba ndio alimtoa Wydad, piga chuma mbili za Onana zile. Shwa. Yule ndo alikuwa alifika finali, finalist yule wa CAF Champions League, si ndio?
Yes.
Alimtoa kama amempunguza Wydad, Ahly ni nani ashindwe kutolewa kwa sababu ni idadi tu ya magoli inatakiwa. So to me namuona Simba anaenda nusu finali. Na Simba akienda nusu finali ndo anaenda finali hivyo tena. Kwa sababu nani atamzuia tena? Sababu kule kuna Petro, kule kuna ASEC Mimosas. Wale wakigongana gongana wanakutana na mmoja kati yao. Kule kuna Mamelodi, kule kuna Yanga. Wanagongana gongana mmoja anakutana na Simba. Finali ile pale.
Ndio.
Unataka kingine? Huo ndio ukweli.
Tumemaliza.
Asante sana.
Na mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio, ni David Pasco huyo amezungumza mengi kweli kweli na ameipa nafasi kubwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tuendelea kucheza Data Pesa, ni mchezo ambao unakupa pesa nyingi kweli kweli ya kujikimu wewe na familia yako. Kucheza ni rahisi mno kama unatumia Tigo, lakini kama unatumia Airtel, lakini kama unatumia TTCL la mitandao kadha wa kadha, unaweza kucheza na ukajipatia maokoto ya kutosha. Tukutane tena muda na wakati mwingine, tosha kusema kwa heri.